Mr. Speaker, kuna watu najua by 2027 hawana kazi. The United Opposition, watu wote wako hapa hawana kazi by 2027. Wale watu wako na kazi kwa hiyo team ni senator wa Kiambu, senator wa Nyandarua na ule wa Laikipia na ule women rep wa Nyeri peke yake. Hao wengine from Kalonzo to the rest wote hawana kazi 2027.
Hata wakiwa rais.
Watakuwa rais aje na nimekuambia watakuwa na kazi. Take note. Andika mahali Kalonzo Musyoka jobless. Eugene Wamalwa jobless. Rigathigachagua hatuongelei kwa sababu hayuko kwa hiyo list. Matiang'i jobless. Natembeya jobless. Thank you. Mimi nimesema hivyo, United Opposition wote wanaenda nyumbani. What? Kuna mtu ako na kazi.
Hata anatembea akisimama gavana hata vipi?
Ndio nimekuambia kama kuna watu wamemdanganya hapa.
Kama atasimama gavana.
Atasimama, kama atasimama governor ako 50-50. Lakini deputy anaenda nyumbani asubuhi na Kalonzo na Matiang'i na Eugene wote nyumbani. Waende mahali. Ya pili, note it. Leo weka wimbo ya Kisii hapo, uone watu wangapi wataamuka kudansi hapo. Ni wangapi? Thank you. Weka nyumba ya Kikamba. Hata sasa enda hapa mahali Wakamba wanacheza, ni Wakamba peke yako wako hapo ndani. Hakuna kabila nyingine. Si ndio? Weka nyimbo ya Kikare hapa uone ni watu wangapi wataamuka. Ni huyu peke yake. Lakini weka nyimbo ya Kijaluo, everybody ataamuka na adansi hapa. Huyo ndio William Ruto. William Ruto hata wenye wanawajua anawadanganya wataenda wamsikize. Hata leo tukimsikia amekuja hapa mbele tutaenda kumuona. Huyo ndio William Ruto. William Ruto anasikizwa na kila mtu, hata mwenye asikii chenye anasema. Ndio sababu wakati alikuwa Sekuru, Kalonzo anatusiwa na Wakamba wanapiga makofi. Spika, hiyo ni ukweli. Mtu ametuambia hapa ati NYS ilikuwa pale. NYS tunajua ni watu wangapi NYS inachukua kwa mwaka. You cannot tell me wale watu walikuwa huko over 30,000 ni wa NYS. Na hii serikali ya Kenya iko na pesa ya kutransport watu kutoka Nairobi, kutoka hapa headquarter mpaka huko. Wale walikuwa Wakamba and pure Kamba. Na walikuwa wanapiga makofi na wanacheka. Hiyo inafaa kukuambia kwamba even 2027 hivyo ndio atawapigisha makofi na watapiga kura kwake.
Na walikuwa wamelipwa kupiga makofi hao.
Sasa kama walipigwa makofi ya kupiga kura itakosa.
Bunge, mbona Ruto alienda three counties in Ukambani? Huko Tseikuru alipigiwa makofi. Makueni hapo salama hapo akapigiwa makofi. Mbona Machakos akasema harambee one time? Shida gani iko Machakos? Thank you. Yes.
Wacha nimalize.
It was not the whole Ukambani.
Acha kuulize swali.
Walisema one time.
Mr. Speaker, Alfayo amekuja mzuri kabisa. Amesema Wakamba walikuwa wanacheka. Mr. Speaker, hiyo kitu yenye hiyo narrative Ruto anatumia ndiye alitumia hapa Mount Kenya. Ako na malls. Akishapea mbunge mwingine pale pesa, anasanya Wakamba kama hii, mnaambiwa nyinyi mnapewa ngiringiri, muingie kwa hii lori, mkifika pale ni kupiga mkono na kusupport president. Sasa Mr. Speaker, hiyo ni kitu ishafanyika kwetu. Sasa sisi tunajua William Ruto ilifanyika Homa Bay. Umesikia? Ngiringiri na unapiga makofi na unasema uongo, unasema ni sawa. Uongo ya Ruto unasema ni sawa.
Nani mheshimiwa?
Ndio maana
Unajua, ngoja. Unajua wewe umekuwa kwa siasa muda mrefu. Kitu ya pili nakushukuru juu wewe haukubebwa kwa mgongo kama Hamisi ukaenda UDA.
kabisa.
Swali ni je, vile mlima walipigianga William Ruto makofi, walimpigia kura?
William Ruto, Mr. Speaker.
Walimpigia kura.
Mr.
Walimpigia kura.
Ndio nataka kujibu. Naona wakati. Mr. Speaker, William Ruto ni mtu mjanja sana. Kama umjui. Wewe unaamini hii kura yenye inasemekana ati baba alipata Mount Kenya ni hiyo?
Wewe unaamini hiyo? Sasa alipata kura wapi? Kama wewe mwenyewe unasema hapana. Jijibu wewe. Sasa ndio nakwambia umesema hapo Machakos. Aliambiwa one term.
One term.
Because kwa nini? Wavinya alikataa hiyo pesa, aliambiwa wabunge wake msichukue hiyo pesa mdanganye watu wangu.
Na huko ndo kuna wabunge wa UDA wengi.
Na ndio nakwambia alikataa. Sasa huyu ndio president wa hiyo county. Hiyo ninafaa uelewe hivyo. President wa hiyo county si Ruto.
Ni huyo mama.
Ni huyo mama. Na hapo ndio ameambiwa one term. Na hapo ndio unasema wabunge wa UDA ni wengi. Sasa hiyo swali jiujibu.
Alafu kitu ingine tena, sawa umemaliza. Mtu anasema one term na tena amejishikilia kwa side mirror ya rais. One term na amejishikilia kwa rais.
Speaker, wacha nimalize.
Waandishi wa habari pia ni wakora.
Mr. Speaker, ile yenye tunafaa tuelewane sisi kama Wakenya, wale wenye walikuwa pale walikuwa Wakamba, na hiyo inafaa kukupatia the wrong signal. Kama Mkamba atadanganywa atusi mtu wake babake, sasa kudanganywa kupiga kura ni kazi rahisi. Kama saa hii utaweza danganywa utoe babako nguo mbele ya watu, kuambiwa umuue ni kazi ngumu.
Lakini uzuri Gachagua alikuwa mbele na ameshawaambia.
Thank you. Nakwambia na bado na ukumbuke Ruto hajaanza hii tu, anawaambia anakuja maendeleo, anaongea siasa dakika 2.
Kucheka ni pesa fulani.
Ile siku ataanza kuongea siasa na kuambia Ruto ni wimbo ya Kijaluo.
Ataongea mpaka Kinyoni.
Anybody ataweza dance kwa wimbo ya Kijaluo hata kama uelewi. Na nyinyi wote mtaimba hiyo wimbo 2027.
Hata kama hujui unasema
Hata kama hujui unapiga kura kwa nini, utapiga hapo bro.
Na wengine mbona wanakataa?
Hiyo ni ukweli. Sasa mlikuwa hapa mkisema mambo ya ODM. The fact is ODM is going to be weak than hii miaka ingine hapa nyuma. Na ODM imekuwa na viongozi wengi. Nimesikia watu wakiongea mambo ya Sifuna hapa. Sifuna amekuwa Secretary General from 2018. ODM has been existing from 2015. Sio yeye General Secretary peke yake amefukuzwa. Atafukuzwa na ataenda. So hata leo akifukuzwa hakuna kitu itafanyika. Ati kuna there's something funny which is going to happen. Ule kijana wa Budalangi alikuwa hata anavaa uniform ya ODM na viatu.
mpaka akaapishwa na ODM.
Mpaka akapishwa na ODM akaenda nyumbani.
Term limit ilikuwa ngapi? Babu na Mwamba Sifuna. Term pia ina matter.
Babu na Mwamba alifukuzwa
Alikaa kwa muda gani? Hiyo ndio term limit.
over 5 years na akafukuzwa.
Na Sifuna?
Na hakuna kitu ilifanyika.
Sifuna.
Si ni 7.
Sasa si umejijibu.
Na hata atafukuzwa tu. So the point I wasn't ile yenye nilikuwa nataka niliwaambia.
Unajua nani Alfayo, kitu yenye hujui ni kitu moja. Sifuna angefukuzwa kama baba ako hai tik. Lakini Sifuna akienda kwanza chungwa imeshapasuka. Ama wewe utakaa kwa nyumba yenye imepasuka?
Thank you. Ngoja ngoja uniambie vile chungwa
Hakuna.
Wacha mimi niongee yangu. Wale watu mnafikiria ati Sifuna akitoka ODM, Sifuna ni nini ODM? Kuna watu wamekaa ODM na wameinvest kwa ODM financially,
Emotional,
emotionally, physically.
politically,
Saa hii Sifuna hata akifukuzwa, hata aendi even 30% ya ODM ya resources. Ataenda kwake peke yake, hata hana share hapo.
Okay, 2027 saa hii MPs wa ODM ni wangapi?
Hapo ndio naenda.
88. Si ndio?
Currently.
Alafu 2027 wewe unaona wanaweza kuwa ngapi? Ndio tujue ODM iko strong, Sifuna akienda amelusa.
No. That's not the point.
Hata abaki itakuwa tu
Hata abaki ODM itakuja na wabunge wenye ni wachache. Take it home.
Oh, hata aende.
Hata aende abaki, ODM itakuja na wabunge wachache.
Si ndio nimekuambia hakuna ODM.
Huwezi sema unaongelea mambo ya Ford Kenya. Unaongelea mambo ya Wiper na 26 MPs. So how can you say that ODM is
Ford Kenya baba ya Raila ndiye alipeana kwa mtu mwingine. Saa hii ODM amepeana kwa Oburu Odinga. Ni vitu mbili tofauti.
Tafika hapo.
Ndio maana itaisha haraka.
Sikiza. Wewe unataka ishe ishi. Wale watu wanafikiria ati ODM inaenda kuisha. What we know, ODM is going to be weak. Haitakuwa vile ilikuwa. Those people in ODM sahi who are against the broad-based government, they are not more than 5.
Yeah.
That's Sifuna, Babu, Orengo.
Babu,
By the way, that team is being led by Orengo. And Orengo, that is his nature.
Hata wakati alikuwa kwa serikali ya nusu mkate bado alikuwa anaipinga.
Ni mtu wa kupinga.
Na wakupiga kura umehesabu hao. Na
Ndio nimekuambia Sifuna leo akienda ataenda na Babu Owino, waende watengeneze chama yao. Hao watu wengine wote watabaki. Ile mambo Winnie alikuwa anaongea huko chenye ilionyesha familia ya Odinga. Now I'm talking about the Raila Odinga family, not the late Odinga wa juzi. Ni kama hawana maelewano mazuri.
Yeah. Hiyo.
Because akisema we need to look for another person to negotiate for us in this government. Na already tuko na Oburu na amechaguliwa na ako hapo. Those are family conflicts. Na ule mtoto alikuwa analia. He is still mourning. So, and he does not even hold any position in ODM. It's only that he's a daughter of the ODM party leader, the late. So huyo mtu hakuna mahali ataitwa kukaa kupatana any decision about ODM. Hakuna.
Just a member.
He's just a member of ODM. Kama vile Khalwale. Wacha nimalize.
Point for interruption.
Chukua.
Mr. Speaker, Winnie wanasema Winnie is just a member. Wacha Winnie, wacha Oburu achukue hiyo ODM aende nayo, Winnie aungane na Sifuna na Babu Owino, ukuje Nyanza uone ni chama gani inawika.
Atengeneze chama ingine.
Unasema ati ni msichana ni weak. Si mnasema ati yeye hakuna kitu kwa ODM. Wacha atoke hapo na atoke na Sifuna na atoke na kina Babu Owino na tuonane kwa muwanja sasa.
Halafu kitu ya pili, mbona Oburu Odinga alisema wataonana nyuma ya tent kama ni member? Sasa angemwambia wewe enda, sitaki mambo yako.
Thank you. Thank you.
Mr. Speaker, hao watu washajua ni nini liua Raila. Umesikia venye Ida anaongea? Ida anaongea tofauti saa hii. Umesikia venye mtoto wake anaongea? Anatongea tofauti saa hii. At state funeral. Unafanyiwa state funeral na bwana yako amekufa. Si angeshikwa na hao wananchi. Asante.
Speaker, wacha nimalize.
Maliza maliza huyo hao.
You know all these people are mourning.
Oh.
Hao wote wanalia. So the point is, ile ilikuwa nawaambia Winnie for the meantime, he does not hold any position in ODM. He's just a member like Boni Khalwale. Hata when Oburu was being elected to be a party leader, did you see Winnie there?
Nani alichagua Oburu?
Uliona bibi ya Raila hapo?
Nani alichagua Oburu?
NEC ya ODM iko.
Neki wapi?
So kuna wale wanasema ni William. Itaweza kuwa yeye alisema. The point is, saa hii William anahitaji hiyo ODM. ODM imhitaji. ODM itahesabiwa isikue kwa serikali, isikue kwa opposition. Ikae hivyo William anguke. So saa hii ODM, Ruto mwenyewe lazima make sure hiyo chama imesimama ndiyo apate kura za Nyanza 2027. ODM ikianguka saa hii, William kuingia Nyanza itakuwa shida. Sio mtu mjinga. ODM ata make sure, na ndio sababu ODM ilienda. So Oburu Odinga ako kwa broad based. Anybody who is not comfortable with broad based atoke polepole atengeneze chama yake, na hiyo inakubalika.
Mr. Speaker, unajua mahali unapata chakula na watoto wako huwezi waharibu. Si ndio? Mahali unafanya kazi, si ndio? Oburu Odinga mtoto wake ako wapi? Si ni advisor wa Ruto. Sasa una expect nini?
So point ya huyu naikubali, lakini the point is, the point I was delivering to you, Oburu Odinga ndiye alikuwa the greatest defender wa brother yake about broad based. Tusidanganyane hapa. Oburu Odinga is the person who has confronted Orengo akimwambia kama hataki atoke chama.
Juu mtoto yake ako huko.
Sikiza. Sikiza. Oburu Odinga ndiye the first person to confront Sifuna akamwambia kama hutaki ukwende. Hakuna mahali tuliona Raila akiambia watu watoke kwa chama, lakini Oburu aliwaambia.
Sasa waambie saa hii.
Saa hii za party leader haizi kuambia hivyo. Saa hii ataongoja mwenye anajitoa ajitoe, isikuwe yeye ndiye amemfukuza. But you have to follow the ideal. Kwa sababu hata leo wakienda NEC wapige kura, ule mtu atakaa kwa hiyo nini kupiga kura, whether watakuwa broad based ama hawatakuwa. Kwa wale wenye wanapinga, Babu Owino hatakuwa X, Orengo hatakuwa X. So ni kura moja ya Sifuna yenye itakuwa against wale wote watakaa kwa hiyo NEC, wote wana Support broad based. So kura ya Sifuna sio ndio itapeleka watu nje ya serikali. Sifuna yeye mwenyewe kama hataki serikali akwende atafute chama yake aone vile ataenda. It's very simple. Mimi nakwambia leo watu wa Nyanza hawana mahali ya kwenda. Saa hii unaambia mtu wa Nyanza aenda support Kalonzo. Kalonzo ndiye anatafuta tamu yake ya kwanza. So wao wataongoza 2037. Hesabu bwana. Hesabu. Kuna mtu hapa, kuna kiongozi hapa nimesikia akisema ati Natembeya atakuwa deputy ya Matiang'i. Au watu wawili weka X. Take a note, uandike mahali. Hakuna mahali Matiang'i atasimama kama presidential candidate hii nchi. Nimekuambia, I swear, hakuna mahali Natembeya atakuwa kama deputy president wa hii nchi. Take it home. Take it home. Ukichagua hivyo, Wakamba umewapatia nini? Mambo ya kura, mambo ya siasa sio ati ulitusupport, chenye utatupatia saa hii ndio tunaenda nayo. So wale watu wanasema ati Kalonzo, Kalonzo, Kalonzo alisupport Raila for 15 years, hiyo ni yako. Saa hii utaambia Wajaluo utawapatia nini? Si ati alisupport kama Raila alikufa alienda nayo. Wewe enda mkono, hakuna mkono kwa siasa. Ni nini umetupatia? Si nani mzee hapa alisapotiwa huyu huyu mwenye alikuwa kwa wheelchair na baba. Baba akamtoa kwa wheelchair akamuweka kwa kiti. Wakati ilifika, uliona mzee akiongea kitu? Aliuliza utanipatia nini? Akajua uongozi itaenda Nyanza. Iende Nyanza na watu wangu wabaki. Raila si aliachwa kwa mataa. Hii ni siasa bwana. William asubuhi, wewe piga kura zako za governor, za MP, hizo zingine hata umpigie usimpigie. Nyinyi ni watu wachache hii Kenya. Hamuna aina wapi.
Fai ukiongea nakasirika sana, sijui ni kwa nini, lakini sasa wacha nikasirike tu. Nimesikia mkisema Winnie Odinga ni memba, hatujakataa ni memba, lakini mwenye anaona mbele aliona baba yake Oburu ndiyo chama amepewa akae na chama, lakini kulingana na ujanja ya Ruto afadhali pia yeye aonyeshe makucha, na ameanza polepole. Nikirudi upande wa wameuliza ODM nani anataka mwingine. Ushawahi kuwa na msichana na una nyumba mahali pa kumpeleka? Sasa hapo ndio pale tumefikisha president wetu. President wetu hana chama. Kitu ya kwanza, hiyo kitu mnafaa mjue. Nani aliwaambia yeye ndiye aliregister UDA? Sio yeye. Yeye alikuja. Yeye alikuja kumaanisha 2027 yeye hana chama. Kama watu wa UDA wote wanamtoroka, hana chama, anatafuta mahali pa kujikinga. That's why anatafuta ODM. Na saa hii ODM pia anaona hiyo ODM yenye anakimbilia juu iko na wabunge wengi, hiyo ODM pia tayari saa hii imesplit. So upande mwingine pia nafurahia nikisikia mbunge mwenzangu alikuwa na support ODM last week, lakini leo nasikia tu ninatembea sijui ni tawe. Hapo pia nimefurahia at least wameanza kukuja polepole. So saa ile mnaongelea ati ODM nani anataka mwingine, mjue Ruto saa hii ako desperate. Hata Kalonzo akimuita atakuja kwa chama yake, bora tu asimame. Hana mahali pa kusimamia, na hatujawahi ona kama maybe akisimama independent tuone kama tutajaribu kumpatia kura, lakini kwa saa hii hana chama completely. So tuache kudanganyana. Nimeona place ingine mnakataa kuruka, mnasikia mmeita Wakamba ni wajinga. Kuna place mnaruka hapa, hiyo Indian Ocean, mbona hiyo mnaruka? Nimesikia leo akisema ati sijui Museveni ndio baba wa East Africa, na huyo ni president wa Kenya, anasema Museveni ndio baba wa East Africa. Hiyo ni ujinga ama? Sasa yeye ni baba, akuje akunyang'anye mpaka bibi juu yeye ni baba. Yeah? Unasema yeye ni baba, amekuja mpaka Indian Ocean. Imagine amepita hizi ni zote kaunti zote mpaka amefika Indian Ocean. Na wewe ni president, hauwezi ukaongea. Si ujaribu hata kama wewe ni president, hata kama unajua uwezani na yeye, si ujaribu tu kumshtua umwambie we jaribu ufike hapo uone. Hivyo tu na utulie, sio lazima upingane na yeye. Yeah? Mtu aweza akakuja tu anakushika mpaka kwa kidevu hivi alafu umenyamaza. Yeah? So I think wacha tu.
Pea mheshimiwa aongee.